Mimi nasema hivi, mama Yanga, nachagua viwanja vili Zanzibar na Mwanza. Tunamwambia engineer, tunamwambia GSM, uwanja huu hatuutaki tena. Tunataka tuende Zanzibar au uwanja wa Azam. Hatuutaki kwa sababu ngoja nikwambie, nyumba za kupanga. Wengine tuna hasira, tutakupelekwa polisi. Tuna hasira, haiwezekani mtu nyumba ya kupanga mpaka nakuvuta hivi, mimi nitaua, nitaenda polisi. Sasa nasema hivi, mwambie engineer, GSM uwanja huu hatuutaki, ndio mechi ya mwisho. Tunataka viwanja vyetu viwili Zanzibar, Mwanza. Full stop. Haiwezekani juzi tumekuja kucheza na Azam, mateja wamerusha chupa, tumepigwa faini milioni 3. Milioni 3 kama ngapi watoto yatima hajapata sababu. Nasema hivi mama Yanga haturudi tena. GSM kama atakubali uwanja huu, umeona sisi hatuingii. Cha pili, nasema hivi Gamondi hatutaki amfukuze. Gamondi ni kocha mzuri. Tunajua Simba wanafanya figisi, wampeleke huyu kocha kwa Azam. Gamondi aondoki. Mbona akifanya vizuri afukuzwi? Umeona, hatutaki kocha wetu aondoke. Tunamwambia engineer na GSM, kocha wetu mzuri. Hakuna mchezaji mbaya hapa. Umeona, hizi ni figisi za Simba. Wachezaji wanafanyia mambo ya Kiswahili. Hakuna mchezaji mbaya hapa na hakuna mchezaji atakayeondoka. Mimi namuomba engineer, namuomba GSM. Tuna kwanza, afadhali mimi naongea, kuna wengine wamezimia. Nafsi inauma. Umeona? Nafsi inauma. Hatutaki tena kurudi hapa. Yaani tunamwomba engineer na GSM. Full stop, viwanja vyetu Zanzibar na Mwanza.
Kwa hiyo ukienda uwanja mwingine matokeo mnaweza mkayapata.
Na nilimwambia mimi tulituma clip. Wakati tupo Zanzibar tulimwambia engineer, mechi hii ni ya kwetu. Bora kubali uende Zanzibar, tulipo hela, tungewafunga Azam kwetu mchumba. Mimi nasema kweli. Simba kwetu mchumba. Tabora leo anakuja kutufunga mtoto mdogo huyu. Unajua sisi tunasikia uchungu, sura zetu tutaika wapi? Alafu ukiangalia nyumba za kupanga, tupo Simba na Yanga, afu mimi mama Yanga anajulikana. Unaona? Unajua siku za nyuma tulivyofungwa miaka 4 wakati tunatembeza bakuli mimi nilipata ugonjwa wa ini. Usisikie kaka kufungwa. Kufungwa kuna uma. Umeona, na leo anaturudisha maumivu hapo hapo, mimi sikubali. Namwambia GSM engineer, kwenye mechi huwa tunashughulika sana, umeona? Mechi ya dabi tumeshughulika sana sisi, mechi ya goli 5 tumeshughulika. Kwani wanatufanyia hivi? Lakini viongozi wanatakiwa watuelewe tunachoongea. Kama mimi mama Yanga huwa nashughulika spoti chochote. Mechi zote namwacha mwanangu uwanjani, nalala uwanjani tukiwa na mama Tunu yule mnene. Umeona? Mimi inaniuma, nataka kuonana na GSM na engineer. Hakuna mchezaji atakayeondoka, wachezaji wote wako very nice. Gamondi aondoke, unajua anafanya figisi, kocha afukuzwe aje Azam. Na namuomba tena engineer, namuomba GSM. Hakuna mchezaji atakayefukuzwa wala kocha.
Mtani wako yupo juu Simba Sports.
Hata akiwa juu sisi kwetu yule tunampita. Na ndio maana anazidi kutufanyia figisi. Umeona? Yaani yule pale anafanya mambo ya Kiswahili. Umeona? Anatufanyia mambo ya Kiswahili, anakuja na logo hapa tunamuona. Juzi wamerusha mawe. Umeona? Wamerusha machupa na wale mateja yao. Tumepigwa faini milioni 3.
Lakini uwanja hatutaki.
Kaka nisikilize kwa makini.
Hatuji uwanjani tena. Tunatoa hela nyingi.
Umenisikia kaka? Kaka nisikilize kwa makini.
Tunakuja mara mbili.
Mimi ndo mama Yanga nasema hivi.
Azam na Simba wanashirikiana.
Mwambieni engineer na viongozi wote.
Hatuji tena uwanjani.
Mechi Azam tumefungwa, si ndio? Na mechi hii tunakuja kufungwa na Tabora, unajua tunaumia. Tunatoa hela zetu tunakuja hapa. Mechi iliyopita Azam wamerusha mateja machupa. Katupiga faini milioni 3 na kufungwa tumefungwa, tunaumia. Engineer hamna kumfukuza kwanza Gamondi.
Okay.
Kwa sababu Azam wanamtaka, Simba wanafanya figisi. Na Simba wanafanya mambo yao ya Kiswahili. Wamefunga kamera wenyewe wanaloga. Sasa tunasema hivi, engineer, tuna viongozi wote wa Yanga na GSM namwambia huu uwanja tuuame. Umeona? Hatuwezi kufukuza kocha. Umeona?
Elekeza uwanja gani?
Mimi nasema hivi kaka, mimi napendekeza Zanzibar. Mimi nataka twende Zanzibar, tutoke uwanja wa KMC. Kaka mimi nasema hivi, GSM tunaenda Mwanza Zanzibar, viwanja viwili. Hatutaki kwenda kokote, tunaumia.
Kwani leo Yanga wameonewa wapi?
Ndio nakwambia hivi, sikiliza kaka, sisi maoni yetu tunataka uwanja wao, hatutaki kucheza, haiwezekani tukafungwa mara mbili. Wanatudharau. Umeona, tutakuja kuua mtu tupate kesi, umesikia? Wana Simba na Azam wanashirikiana. Umeona? Sisi tunaumia. Umeona? Sisi kwenye mechi huwa tunahangaika. Na nasema hivi, nataka nionane na engineer. Wangekuwa wenyewe wanatuweza kwa Mkapa pale wamelia juzi. Tunaumia. Majumbani tunadharaulika.
Pole sana. Pole sana.
Nasema engineer na GSM. Tuame uwanja, viwanja hivi mimi nimechagua Zanzibar na Mwanza. Hapa full stop, haturudi tena, mechi hii ataingia peke yake.
Pole sana mama.
Ndo naumia, ndo nimesema hatutaki.
Dada inatosha.
Simba na Wanaungana. Mimi nashukuru. Nimesha asante. Asante. Lakini mimi nishakwambiaje? Simba na Yanga na nani? Simba na Azam wameungana. Sawa?
Fanyaje?
Wanajua wenyewe wanavyofanya mambo yao.
Lakini leo amecheza na Tabora.
Sikiliza. Tabora unakuambia wanajua wenyewe wanachokifanya. Umeelewa? Wanajua. Umesikia?
Wamefanyaje?
Wanajua.
Mimi sijui.
Kama hujui basi wewe acha. Upo. Sasa kuanzia leo sisi tunajua sisi tunaumia kwa sababu kwanza tunailipia hela nyingi. Sawa uwanja. Sawa. Alafu hapo hapo hii Azam wanatugeuka. Sawa, sasa kuanzia leo huu uwanja tunaandamana, hatuutaki.
Sasa Azam wamekugeuka kwa lipi?
Hatutaki. Hatutaki.
Azam wamekugeuka kwa
Hatutaki uwanja.
Mnautaka uwanja gani?
Hatutaki. Watu wahamishie uwanja wetu.
Mnautaka uwanja gani?
KMC tuende kule kwa tukauane kule kule.
Kaka,
Twende KMC tukauane wenyewe kule kule.
mimi na maoni ya kuongea.
Tumechoka. Lazima tuende Zanzibar.
Umesikia mimi mama Yanga anasema hivi.
Sema Simba. Ila uwanja umeuchezea sana huu. Naombeni waambie Simba wanachokifanya uwanjani hapa kinatuuma sana. Ila
Lakini Simba sababu KMC.
wako KMC walikuwa tumeona wako hapo uwanjani hapo.
Walikuwepo.
Walikuwepo hapo. Watu naombeni waandishi habari mfikie huko. Tunajipanga. Tukishajipanga watakiona. Si tunapiga tano. Si tunapiga tano. Zitakuwa saba. Hamna bwana. Mtani zipo. Mimi nakwambia wewe niache kwanza wewe. Mimi najua.
Kwa hiyo ulivyoona uwanja umechezewa.
Umechezewa.
Nani kauchezea?
Kuna mabouncer mechi iliyopita juzi hiyo. Simba walikuwepo mabouncer hapo.
Kwani uwanja una nyasi ndefu?
Ni fupi, sio ndefu. Ila nakuomba nakwambia kitu kimoja. Uwanja huu hatuutaki tena.
Uwanja huu mtu amepigwa goli tano.
Hatuutaki tena uwanja huu. Blaza, hatutaki uwanja tena huu. Tunachagua twende Mwanza, sio uwanja tena Azam. Azam umeshirikiana Simba.
Lakini hapo si ndo machinjoni kwa Yanga hapa kaka.
Ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Tumebadilika. Naombeni tuache, tumechoka. Kwanza nataka kulia, nataka kulia blaza.
Kaka pole sana.
Basi navaa miwani.
Nyumbani wapi kaka? Nyumbani wapi?
Sijui blaza, kwanza line si nitoe. Naomba nitoe line jamani.
Nyumbani wapi kaka?
Maana nitoe line blaza.
Usitoe line. Acha tukupe nyumbani kaka.
Usitoe line, usitoe line. Yaani blaza, kwanza nimekuja na pikipiki. Sijui nafikeje kwanza.
Na pikipiki tena? Nyumbani wapi?
Yaani kwanza roho inaniuma. Yaani nimekuja na boda boda, afu nimekuja na mishikaki watu wawili. Najua nafikeje mimi nyumbani.
Pole sana kaka.
Nashukuru sana blaza.
Safari njema kaka.
Asante.
Si kufungwa, sisi tunajua mashabiki wa mpira, tunajua ipo siku tutafungwa, ipo siku tutashinda, ipo siku tutasare. Kwa hiyo haiwezekani sisi turushe chupa. Kwa hiyo kuna watu wanafanya matengenezo. Maana hata umeona leo kuna sindano sijui kuna nini. Naona wanatengeneza sasa, wanatengeneza. Yaani wamesha tushindwa kwenye pitch. Wanatengeneza scenario.
Kwa wakaweka sindano na machupa ya
Mechi ya leo chupa zimerushwa uwanjani.
Okay.
Yaani uonesha kwamba mashabiki wa Yanga Afrika si waungwana, hawajapendezwa na matokeo, wanawapiga wachezaji wa timu pinzani. Sisi hatuko hivyo, hatuko hivyo.
Shukrani.
Asante sana.